Kwa majina naitwa Monica Daniel, mimi ni paralegal ambaye pia ni msaidizi wa sheria na haki za binadamu katika shirika la Geitasamo Paralegal Organization. Kazi hii nimeianza tangu mwaka 2000. Baada ya kuwa nimepata mafunzo, nikaipenda kazi hii, nikapenda kuwashauri watu na kuwaelekeza wapi wanaweza kupata haki zao. Kwa siku hii ya leo, mimi nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo shirika la Geitasamo limenipa nafasi hii ambayo kwangu ni kubwa sana kuwa paralegal bora, na nafikiri wamezingatia kazi hizi nimezifanya vipi, maana ninakutana na changamoto nyingi, lakini sasa somehow tunachukua hizi changamoto kuwa kama ni fursa. Kwa hiyo nimefurahi tu kwa kweli kwa jinsi ambavyo nimepata nafasi hii ya kuwa paralegal bora. Hapo nyuma tulikuwa kabla hatujapata elimu hii na kabla hatujaisambaza kwa wale ambao tumeweza kuwafikia hapa, mara ilikuwa ni shida sana mwanamke kuzungumza, mwanamke kupewa nafasi, yani ile mfumo kandamizi, mfumo dume ulikuwa umetawala. Lakini baada ya mafunzo haya tuliyoyapata na pia tumeweza kuhamasisha watu, at least hali imebadilika, si kama ilivyokuwa zamani. Tukirejea kwamba watu wamepata elimu, watu wanafanya kinachotakiwa na watu wamejua kudai haki zao. Wengine walikuwa hawajui kama ni haki yao, lakini sasa unakuta sasa unapomfundisha na kumwelekeza anagundua kwamba hapa ni haki yangu na wapi pa kuidai, anaweza kwenda kuidai na kuipata. Changamoto tunazokutana nazo ni pale ambapo ushirikiano na wale wateja wengine. Mteja anakuja anakuambia amepata shida, anaomba umsaidie. Anapofikia hatua anashindwa kukupa ushirikiano, ule ushahidi wa lile jambo anauharibu yeye. Kwa hiyo unashindwa kuendelea mbele. Wito wangu kwa jamii, kila anayepata elimu hii ya sheria na haki za binadamu, tunahitaji kuona kwanza haki na sheria za binadamu zikiheshimiwa. Cha kwanza, tuziheshimu hizi sheria za haki za binadamu, pia tuzilinde, pia tuzitunze na pia tuzidai. Tutakapozitunza hizi sheria na haki za binadamu, tutakapozielewa na kuzisimamia na kuzilinda, ndipo tutaweza kupata mafanikio.
Pale ofisini kwetu tunadili na ukatili, na sio ukatili kwa kina mama peke yao au watoto, pamoja na wanaume pia nao wanafika. Lakini wamekuwa msaada kwetu kwa kuelekeza watu kujua sehemu ya kwenda kupata haki zao. Kwa hiyo tunawashukuru Paralegal kwa elimu wanaendelea kuitoa kwa wanajamii Serengeti, ili matukio ya ukatili wa kijinsia yote yaweze kuwa yanaripotiwa vituoni. Naomba kuwasilisha.
Sisi kama ofisi ya mbunge tunawashukuru na tunawapongeza kwa hatua kubwa ambayo wanaipiga. Kiufupi tuna hatua nyingi ambazo tumetoka kama jimbo la Serengeti. Kuna mambo mengi sana kwa historia, kuna mambo mengi sana huko nyuma ambayo kidogo yamekuwa na mshike mshike. Lakini tunaposema usaidizi wa kisheria, concept kubwa ni kuibadilisha jamii kwenda katika mtazamo chanya. Katika maandiko matakatifu ukisoma vizuri ile kitabu cha Mhubiri kinasema haki huinua taifa, si ndio? Sasa haki ya namna gani? Mara nyingi tunaizungumza kama haki ya kisheria, si ndio? Sasa hii haki ya kisheria ili iweze kuliinua taifa inahitaji kutengenezwa misingi ya kila mmoja kwenye nafasi yake kujua majukumu yake na namna ya kuyasimamia. Kwa hiyo Geitasamo Paralegals mmekuwa vinara na mmefanya vizuri katika hilo. Mungu awabariki.